Yule kijana anapokuja kwako akitaka kuoa, ukamwekea mrundo wa mahari, kumbuka, unapomwekea mrundo wa mahari, huenda ikawa ni sababu ya yule kijana kuweza kupotea akaingia kwenye mambo ambayo ni ya haramu. Nani kasababisha? Ni wewe mzazi ulipokwenda kuweka uzito kama ule. Sio maneno yangu ukatoka na jina langu hapa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha atakum man tardawna khuluquhu, anapowajilieni kijana ambaye mkaridhika na tabia zake, wa dinahu, na mkaridhika na dini yake, fazawijuhu, muozesheni huyo kijana. Wewe mzazi, kama una binti yako akatokea kijana ukaridhika na tabia zake njema, ukaridhika na dini yake, basi muozeshe huyo kijana, usimpe uzito. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, illa tafalu, msipolifanya hilo jambo la kuwaozesha hao vijana, takun fitnatun fil ardhi, itakuwa ni mtihani kwenye ardhi hii ya Allah, wa fasadun aridun, na uchafu ambao ni mkubwa utakwenda kutendeka. Ndio pale kijana aliyekuja akataka kuoa binti yako ukamwekea mrundo wa mahari. Kwa sababu gani? Unaanza kuhesabu gharama zako from nursery to university. Mtoto wangu nursery, primary, secondary, sijui university, zimetumika fedha fulani, basi amna amna, basi mimi nataka kiasi fulani cha fedha. We mzee, binti yako umemweka kama ni biashara ya kupatia fedha, utapata matokeo mabaya. Kwa nini? Unapoweka uzito wa mahari, na ikiwa wale wamependana watakuzunguka wewe mzee, siku mbili na kipande wamuona binti yako atematema mate. Ukija ukiuliza vipi, nadhani baba malaria hii, malaria hii. Lakini malaria mtoto wako alikuwa akivaa nguo za kubana, sasa wamuona amekuwa mcha Mungu, avaa majilbab, kumbe aficha mimba. Baada ya kuja kugundua binti yako ana mimba, ndio pale mzazi sasa unarudi kuwa mpole. Haya binti yangu, nieleze basi, mwenye mimba hii ni nani? Kwa sababu hata ukimpiga hiyo mimba itapotea? Haipotei. Nieleze binti yangu, mimba ya nani? Ah, mimba ya fulani. Sije nikataja jina nikaambiwa nakutaja wewe. Mimba ya fulani. Fulani ndo alokupa mimba. Sasa mbona mwanangu usiniambie? Si alikuja akataka kunioa mimi ukamwekea uzito? Basi hii ndio shortcut aloitumia. Shenzi huyu. Basi haina shida, mwito kijana. Ndio pale kijana anaitwa. Asante mwanangu, naona umenipa zawadi sasa. Sasa hebu niitie wazazi wako tukae chini tuongee. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama ungekubali tangu awali yangefika haya? Yasingefika, lakini ulijiona mjuaji, kumbe kuna wajuaji waliokuzidi wewe. Umepewa zawadi ya mtoto, hata akaoana na yule binti kwa lengo la kuhalalisha yule mtoto asiwe wa haramu. Huo ni uongo, bado ni wa haramu tu. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 1614. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 270.